Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalihimidi jina lako mfalme wa wafalme, kwa sababu ya matendo yako makuu unayoyafanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Ni nguvu zako ambazo Baba zimetulinda na hata kutupa tena neema ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo, kwa kuwa tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, na nguvu hiyo hiyo imetukirimia neema ya kuwa wazima kabisa. Nguvu hiyo hiyo imetukirimia neema ya kufika hapa tulipo. Ni nguvu hiyo hiyo imetupa neema ya uponyaji huu ambao Bwana umetupa, na hivyo tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako Mungu wa mbinguni. Nina kila sababu ya kulihimidi jina lako mfalme wa wafalme. Nina kila sababu ya kukutukuza Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi ninalihimidi jina lako Mungu mwema hata majira haya tena unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii. Baba, ninaomba utusamehe tu kwa namna ambavyo tumewaza vibaya vitandani mwetu, kwa namna ambavyo hatujatembea katika kusudi lako, kwa namna ambavyo Mungu wangu na Baba yangu hatujakaa katika kusudi lako Mungu ipasavyo. Naomba Baba uturehemu. Karibu Roho Mtakatifu utuoshe kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na sisi tuko tayari Baba kwenda kuhudumiwa na wewe, tuko tayari kwenda kula na kunywa mezani pako e Bwana. Basi hiki ambacho umekiandaa kwa ajili yetu, naomba Roho Mtakatifu ukatusemeshe, na mimi ukanitumia kama mtumwa nisiyekuwa na faida kufanya kile ambacho ninapaswa kukifanya katika mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Watu ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia kwenye huduma hii wanaweza wakawa na uzoefu mkubwa wa namna ambavyo tumekuwa tukitumia siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili kufunga na kuomba tukimlingana Bwana. Hatujawahi kuchoka kwa ajili ya jambo hili kwa sababu kuna mahali tunatamani tufike. Biblia inasema mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Bwana Yesu, siku moja wakiwa na Bwana Yesu kule mlimani, wakatokewa na utukufu wa Mungu. Alipokuwa anarudi kwa wanafunzi wenzao, of course Bwana Yesu alikuwa na Petro, Yohana pamoja na Yakobo. Wakati wanarudi wakamkuta mtu mmoja ambaye wakakuta umati mkubwa sana wa watu ambao walikuwa wamekusanyika, na Bwana Yesu ikabidi awaulize kuna nini hapa? Wanafunzi wale tisa walishindwa kusema lolote, lakini baba mmoja akajitokeza na kumwambia Bwana Yesu kwamba nilikuwa nimemleta mtoto wangu ili aweze kuombewa, aweze kuponywa. Yule baba alisema straight kabisa, alisema nilimleta wanafunzi wangu, mtoto wangu aweze kuponywa, lakini hawajaweza kumponya. Moja ya maneno ambayo Yesu aliyazungumza, aliwaambia nitakaa na ninyi kizazi kisichoamini mpaka lini? Na hata alipomponya yule mtu, wanafunzi wake tenashara wakamfuata kwa faragha, wakamuuliza kwa nini sisi hatukuweza kumponya? Na Biblia inasema Yesu akawaambia wazi kwamba ni kwa sababu ya ugumu ya kutokuamini kwenu, lakini pia kuna mambo hayatoki hivi hivi, lazima kufunga na kuomba. Kwa wanafunzi wakapata ufunuo, na ufunuo huu Ijumaa leo pia ni funzo kwetu kwamba kuna mambo hayawezi kubadilika kwenye nchi yetu watakatifu tusipofunga na kuomba. Kuna mambo hayawezi kubadilika kwenye makanisa yetu kama hatutafunga na kuomba. Kuna mambo hayawezi kubadilika kwenye jamii zetu kama hatutafunga na kuomba. Usitegemee ushoga na usagaji unaweza kupotea kwenye nchi yetu kama hatutafunga na kuomba, kuliombea taifa hilo pamoja na kukemea pia. Kwa hiyo kuna mambo lazima tukae mkao muhimu sana na sahihi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu alipotupa mafunuo haya miaka kadhaa mingi iliyopita, nakumbuka tangu mwaka 2016 Mungu alipotusemesha kwa ajili ya jambo hili, tumeendelea kujibidiisha. Si kwamba tumekuwa tukifanya kwa ukamilifu, lakini tumeendelea kuiona neema ya Mungu ikitembea pamoja nasi na tumemwona Bwana akijidhihirisha katikati yetu. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, Na mimi ninataka nika cement jambo hili kwamba leo ni siku nyingine Ijumaa ambayo ni muhimu tukajidhabihu pamoja nasi kwenye madhabahu hii, twende tukafunge na kuomba. Moja ya mambo ambayo tunaweza tukayaombea, wewe binafsi unaweza ukaona unaweza ukawa na lipi la kuombea wewe binafsi, kwa familia yako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya nchi yako, unaweza ukaombea jambo gani? Tunao mambo mengi kwa kweli ya kuweza kuombea, na Mungu wa amani aweze kukusaidia kujua lipi lipasalo kwa ajili ya kuombea. Na ninataka nikuletee ujumbe wa kinabii kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Luka mtakatifu sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 11. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye Bwana Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano akiwa chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Pendwa mwana wa Mungu, muujiza huu wa samaki wengi mno ambao Simoni na washirika wake waliwapata ulikuwa ni muujiza muhimu sana kwa ajili ya kuestablish, kwa ajili ya kutengeneza mwanzo wa huduma ya Bwana Yesu, kwa ajili ya kutengeneza wavuvi wa watu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Kristo alipowatokea hawa wavuvi, akaingia kwenye chombo kimojawapo ambacho kilikuwa cha Simoni, na akamtaka akipeleke kidogo mbali kidogo na pwani. Hili lilikuwa ni jambo la ajabu sana, kwa sababu maandiko hayatuonyeshi namna ambavyo labda Yesu alimuomba Simoni kwamba wampe kile chombo, lakini unagundua Yesu alikuwa anafanya chini ya mamlaka ya kimbingu. Ndio maana huoni request yoyote, huoni hitaji lolote la kuomba chombo, lakini alikuwa anatembea chini ya mamlaka ya kimbingu, akiamuru vitu vinasimama. Kwa hiyo na Simoni kwa unyenyekevu kabisa, pasipoanza hata kuanza kuargue naye, lakini unaona kwamba Simoni kuna kitu alikuwa amekwisha kukiona kwa Bwana Yesu. Anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi kubwa mno, tumefanya kazi kubwa mno usiku kucha, hatujapata kitu chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Pendwa mwana wa Mungu, haya maneno haya ya Petro kwa Bwana Yesu ni maneno ya muhimu zaidi. Mtume Petro anaonyesha namna ambavyo anamwamini Yesu. Analiamini neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Analiamini neno linalotoka kinywani mwa Bwana. Maana Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu limebeba nguvu, limebeba mamlaka, limebeba hatima ya maisha yetu. Ndio maana ni muhimu sana kutafuta neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana, liweze kutuvusha kwenye situation mbalimbali, liweze kutuvusha kwenye mazingira mbalimbali, Liweze kutuvusha, mpendwa mwana wa Mungu. Kuna mazingira, mpendwa mwana wa Mungu, tunakumbana nayo, hatuwezi kuvuka bila neno la Bwana. Hatuwezi kupita bila neno la Bwana. Vijana wanasema hatuwezi kutoboa bila neno la Bwana. Tunahitaji neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana la kuweza kutuvusha. Kuna mazingira ndoa zetu zinapita kwenye changamoto kubwa sana. Tusiposemeshwa na Bwana, ndugu, hatuwezi kupasua, hatuwezi kutoboa. Tunahitaji sana neema ya kuvushwa na Mungu kupitia neno kutoka kwenye kinywa chake. Mara kadhaa nimesema ushuhuda huu kwamba kwenye maisha yetu, wapendwa, ya kuishi hapa duniani, si jambo rahisi sana kama tutaishi bila kupata neema ya kutiwa moyo na Mungu. Na hapa ndipo ninapomaanisha kwamba tusipopata neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana la kututia moyo, ni ngumu sana kutembea vizuri kwenye maisha yetu ya wokovu, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao tumezungukwa na shida na tabu na mateso mengi sana. Kwa hiyo katikati ya shida na tabu na mateso haya, tusipopata neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana, tusipopata neno kutoka kwenye chanzo mbinguni, ndugu, ni ngumu sana kupasua kwenye maisha, kwa sababu mambo mengi yanatokea kwenye dunia yetu hii ambayo yanatuvuruga, yanatuvunja moyo, yanatukatisha tamaa. Kwa hiyo tunahitaji sana neno la faraja kutoka kwa Mungu. Na ndio maana si ajabu tunamwona Mtume Paulo anazungumza kupitia kwa kanisa la Korinto, anawaambia jinsi ambavyo Mungu ni Mungu wa faraja. Anamsimulia Mungu kama Mungu wa faraja yote, Mungu ambaye ni Mungu ambaye anaweza kutufariji. Anamtukuza Mungu, anamwambia wewe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Baba wa rehema, ni Mungu wa faraja yote, unatufariji katika dhiki zetu zote, ili na sisi tupate kuwafariji wale ambao wanapita katika dhiki za namna zote. Kwa faraja hizo hizo ambazo Mungu anatufariji, na sisi tunaweza kuwafariji. Na hili ni jambo lililo wazi, mpendwa. Tunapita kwenye dhiki nyingi mno, tunapita kwenye dhiki nyingi mno. Tunamhitaji sana Baba wa faraja, tunamhitaji sana huyu Mungu atufariji. Kwenye huduma zetu hizi tunapita kwenye dhiki nyingi mno, tunamhitaji huyu Mungu atufariji. Angalia, wakati mwingine wako watumishi wa Mungu wanafanya huduma katika mazingira magumu mno, kwenye mazingira yenye changamoto mno. Kama usipopata neno la faraja kutoka kwa Baba wa faraja, kama usipopata neno kutoka kinywani mwa Bwana, neno la kukufariji, usifikiri ni jambo jepesi kusonga mbele kwenye huduma. Watu ambao hawajawahi kusimamia huduma hawezi kuelewa jambo hilo. Mtu yeyote ambaye hajawahi kujitoa kwa kumaanisha kushiriki kwenye utendaji kazi wa huduma za kila siku hawezi kuelewa jambo hilo. Wengi wa watu wanaweza wakalaumu kuhusu huduma kwa sababu wengi wao hawajui ugumu wa huduma jinsi ulivyo. Wengi wao hawajui matatizo yaliyo juu ya huduma. Wengi wao hawajui. Ni rahisi kumwona mchungaji yuko anahubiri neno, lakini nyuma ya pazia maisha ya mchungaji yakoje? Mara ngapi tunaweza tukawabeba, Mungu awapelekee neno la faraja kuwafariji. Kwa hiyo unaona Petro anamwambia Bwana Yesu, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Petro anaonyesha kumwamini Bwana Yesu. Hakuna mwanadamu ambaye, mpendwa mwana wa Mungu, tunapaswa kumwamini hapa duniani zaidi ya Bwana Yesu. Na kuhakikishia Mungu ametupa neema kuwa na viongozi kwenye nchi, kwenye makanisa, kwenye jamii mbalimbali. Lakini hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuaminiwa kama Kristo Yesu. Kristo Yesu pekee ndiye mwanadamu ambaye tunaweza tukamwamini neno lake kwa 100%. Kwa sababu hata wakati mwingine hata wanasiasa hatuwezi tukawaamini kwenye maneno ambayo wanatuahidi. Wanatuahidi wakija kuomba kula, lakini wakipata kula hao wanatokomea moja kwa moja. Lakini Bwana Yesu neno ambalo analisema ni amini na kweli, kwa sababu Mungu wetu si kigeugeu hata aseme uongo. Mungu wetu huwa anasema lile lililo la kweli, na kwake Biblia inasema hakuna kugeuka geuka. Mungu angekuwa muongo asingepaswa kuwa Mungu, asingepaswa kuabudiwa, asingestahili heshima ya kuabudiwa. Lakini atukuzwe Mungu. Mungu wetu si kigeugeu. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki. Ahadi zake hazibadiliki.
Analoahidi anatimiza. Kwa hiyo Petro aliliamini neno la Kristo, na kwa sababu aliliamini neno la Kristo na alivyoliamini, Biblia inasema akashusha nyavu vilindini, akashusha nyavu vilindini, akatweka mpaka vilindini. Na unaona kwa tukio la utii huu na kumwamini huyu Bwana wetu Yesu Kristo na kuliamini neno lake alilolisema, Biblia inasema Petro na washirika wake, nyavu zao zilijawa na samaki wengi sana. Wakalazimika kuita washirika wao, na washirika wao vyombo vyao vikajaa. Biblia inasema mpaka zile nyavu zilikaribia kuzama, zikakaribia kuzama. Ndipo Petro akatambua, akaanguka magotini pa Yesu, akamwambia, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Nadhani Petro alianza kuiona ile dhamiri yake wakati ambapo Yesu alipokuwa anamwambia tweka mpaka vilindini ukashushe nyavu na mkavue samaki. Akaanza kukumbuka jinsi alivyokuwa anabishana na Bwana, alivyokuwa anabishana na Bwana. Maana Bwana alikuwa ameshawaona samaki kwenye vile vilindi, alikuwa ameona samaki. Pendo mwana wa Mungu, kuna namna kwenye maisha yetu hatujui uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Tunahitaji neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana ambalo linaweza likatusaidia kuona, maana neno linaona. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Anasema neno la Mungu linatambua mpaka kwenye mawazo ya mioyo yetu. Pendo mwana wa Mungu, neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana linaweza kusovu matatizo yote tulionayo, kwa sababu neno huwa linaweza kuona mpaka kwenye vilindi vya mioyo yetu. Neno la Mungu linaweza kuona, linazama mpaka kwenye vilindi vya siri za mioyo ya wanadamu. Neno la Mungu linazama mpaka kwenye vilindi vya maisha ya wanadamu. Neno la Mungu linaweza kutupa taswira halisi ya mambo. Petro baada ya kuona hilo, ilibidi aende kuomba rehema mbele za Mungu. Ilibidi aombe rehema mbele za Mungu. Ninahisi Petro aliona namna alivyokuwa kama mtu asiyeamini. Aliona kama mtu asiyeamini mbele za Bwana. Aliona kama mtu asiyeamini mbele za Mungu, jinsi alivyokuwa anambishia Yesu kwamba sisi tumekesha usiku kucha, alafu sisi ni wavuvi kweli kweli. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, kuna namna kwenye maisha yetu haya hatupaswi kupeleka professionalism zetu mbele za Mungu. Ni kweli professional ni nzuri, ujuzi ni mzuri, lakini Biblia inasema ujuzi huo unadanganya sana. Ndio maana ni muhimu sana tunapoenda mbele za Mungu tusiende na usomi wetu, tusiende na degree zetu, tusiende na ujanja wetu, tusiende na akili zetu. Hebu tumtumaini Mungu. Yeye akileta neno kutoka kwenye kinywa chake, tulitii hilo neno. Linaweza likatupa matokeo muhimu, linaweza likatupa matokeo halisi, linaweza likatupa matokeo, mpendwa mwana wa Mungu, linaweza likatupa matokeo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana linaweza likatupa matokeo. Ndio maana Petro ilibidi aanguke magotini pa Bwana, akamwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi, hebu toka mbele zangu, toka mbele zangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi mimi. Nimekuja kujifunza pia, mpendwa mwana wa Mungu, tunapomjua Mungu ndipo huwa tunajijua kwa kiwango gani sisi ni wenye dhambi. Watu wengi tunaweza tukajihesabia haki kwa sababu hatumjui Mungu. Ukimjua Mungu utajijua ni kwa kiwango gani wewe ni mwenye dhambi. Utajua kwa kiwango gani unapungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza akasogea kwenye mizania ya Mungu akajiona yeye ni mwenye haki. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasogea mbele ya kiti cha rehema kwenye mizani ya Mungu akajiona yeye ni mwenye haki. Lazima atajiona yeye ni mwenye dhambi. Petro ndivyo alivyojiona alipomsogelea Bwana, alivyoona muujiza huu, akamwambia Bwana, ondoka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Alishikwa na mshangao kweli kweli. Hili ni ombi langu Ijumaa leo, Mungu akakushangaze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mpendwa wangu. Mungu akakushangaze kwa miujiza yake sio kwa kawaida. Ijumaa ya leo Mungu akakushangaze kwenye biashara yako. Mungu akakushangaze kwa furaha kwenye ndoa yako. Mungu akakushangaze kwenye huduma yako. Ninatambua umefanya huduma, inawezekana umefanya huduma miaka mingi sana. Inawezekana hukuwa umemtambua huyu Mungu, hukuwa umemtambua huyu Yesu mtenda miujiza. Bwana Yesu akakushangaze kwa jina la Yesu Kristo unapoenda kutumika kwa namna ya kipekee katika kumwamini Mungu, katika kutembea naye. Petro akamwambia Bwana, kwa kweli mimi ni mwenye dhambi. Akashikwa na mshangao jinsi ulivyokuwa wingi wa samaki aliyopata. Na ndipo Bwana anamtangazia sasa kwamba kuanzia leo, kuanzia sasa, Wewe hutakuwa unavua tena samaki. Ninajua umefanya kazi ya kuvua samaki kwa miaka mingi, umevua samaki kwa miaka mingi, umefanya hii kazi, inawezekana imekuchosha kwa muda mwingi. Ndio maana hata nilipokuambia kwamba tweka vilindini, hukuamini neno langu, lakini kuanzia sasa hautavua tena samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu hata leo bado anatafuta watu ambao wako tayari kuwa wafanywe kuwa wavuvi wa watu. Watu ambao anataka kuwatumia kwa ishara, miujiza na maajabu kwa ajili kuwa wavuvi wa watu. Yesu bado anatafuta watu hao mpaka leo. Biblia inasema Mungu ni roho, na wao waabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na anasema Mungu anatafuta watu kama hao waweze kumwabudu. Mpendwa wangu, Yesu bado hajabadilika. Waibrania sura 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele. Hajabadilika. Yesu aliyekuwa anamtafuta Petro awe mvuvi wa watu bado anakutafuta pia na wewe. Inawezekana ulikuwa unamtumikia Mungu, kuna wakati ukarudi nyuma, kuna wakati ulipita kwenye changamoto kadha wa kadha, ukarudi nyuma, ukaona kana kwamba kumbe kumtumikia Mungu ni jambo la ajabu lisilokuwa na maana yoyote. Inawezekana ulifika mahali ukakata tamaa. Inawezekana kuna watumishi wa Mungu kweli walikukwaza, wakakukatisha tamaa, ukaona hakuna sababu tena kuendelea kumtumikia Mungu. Ninalo neno jema, mpendwa mwana wa Mungu. Yesu anataka akakutumie kuwa mvuvi wa watu. Anataka akutumie ukawe mvuvi wa watu, akutumie kuvua roho za watu zilizopotea. Anatamani akutumie kuvua roho za watu zilizopotea katika miji ya Lindi, katika miji ya Mtwara, katika miji ya Pwani, miji ya Dar es Salaam, miji ya Dodoma, miji ya Kilimanjaro, miji mbalimbali. Yesu anataka kukutumia mpendo wangu, na kama ukiitikia anaweza akakutumia popote, Ulaya, Amerika, Asia na kwingine kote. Mungu anaweza akakutumia, yeye yuko tayari, anatafuta vijana wa kike na wa kiume walio tayari kutumiwa na yeye, awatumie kama wavuvi wa watu. Yamkini mpendwa mwana wa Mungu, kwa namna yote ile ulikuwa hujaitikia sauti ya Roho Mtakatifu ambaye amekuwa akikuita kila mara akutumie uwe mvuvi wa watu, akutumie ukae uhubiri injili ya Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, ninainua nia yako tena siku ya leo, ninainua nia yako tena Ijumaa ya leo, ninainua nia yako tena mpendwa wangu. Mungu anataka kukutumia ukawe mvuvi wa watu katika majira na nyakati hizi za mwaka huu wa 2024. Mungu anataka kukutumia mpendo wangu. Mungu anataka kukutumia katika majira haya. Mungu anataka kukutumia mpendo wangu. Anataka kukutumia mpendo mwana wa Mungu ukawe mvuvi wa watu. Na bado Mungu anatafuta watu. Kwa hiyo ukiwa tayari, Bwana yuko tayari kukutumia. Je, unataka kumpokea Yesu leo? Inawezekana wewe ulikuwa mtumishi wa Mungu ukarudi nyuma na kuanguka. Je, unataka kumpokea Yesu leo tena? Yesu yuko tayari kukutumia mpendo wangu. Yuko tayari kabisa kukutumia. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Biblia inasema yeye si mwepesi wa hasira, yeye ni mwingi wa rehema. Yuko tayari kusamehe, yuko tayari kutusaidia kuanza upya tena ili akaweze kututumia tena katika majira. Mungu yuko tayari mpendo wangu. Kama uko tayari Mungu akutumie katika majira haya kuwa mvuvi wa watu tena, ili uweze kusimamia tena kazi ya Mungu, Mungu wa mbinguni yuko tayari kwenda kukutumia kwa namna ya kipekee, na mimi niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu akaweze kukusaidia. Kama uko tayari, ningependa kuomba sala hii. Ningependa kukupatanisha na msalaba katika siku nzuri ya Ijumaa leo. Sema sala hii pamoja nami. Sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimeanguka na kurudi nyuma, si stahili mbele zako, lakini Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala tangu sasa na hata milele. Nimekutenda dhambi wewe Bwana, nikastahili hukumu yako, lakini nimesikia sauti yako ukiniita, e Bwana, nami nimeitika katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninajitoa kwako Bwana, kukutumikia wewe maisha yangu yote. Karibu Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu sasa kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, umefanya uamuzi sahihi kabisa kuamua kutengeneza na Bwana. Haijalishi kabisa ulikuwa umeanguka kwa kiwango gani. Mungu wetu ni Baba wa rehema mno. Yeye anasamehe uovu, makosa na dhambi, na yuko tayari kuanza upya pamoja na wewe. Wewe ulikuwa ni mtumishi wa Mungu ukarudi nyuma. Mpendwa wangu, chukua namba yangu ninapomaliza mahubiri haya, chukua namba yangu, nitafute. Kama ukinipigia nisipopokea simu, naomba unitumie message, niambie hiki ambacho nakueleza. Ulikuwa mtumishi wa Mungu ukaanguka, ukarudi nyuma, hata ukaacha huduma. Niko tayari kukusaidia. Hii ni huduma ambayo Mungu amenipa pia ndani ya moyo wangu, kuwasaidia watu ambao walivunjika moyo katika kazi ya Mungu, wakarudi nyuma, lakini wanatamani tena kusimama kwa upya. Niko tayari kukusaidia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Acha niombe kwa ajili yako, Mungu aweze kukusaidia tena kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baba, ninakutukuza mno. Asante kwa kuinua nia tena ya mtoto wako huyu kukutumikia tena. Mwenye haki wako ataanguka mara saba, lakini wewe Bwana utamuinua tena, kama ulivyomuinua mtoto wako huyu tena. Na ndivyo ambavyo Baba unatamani kuinua vijana wa kike na wa kiume wengi waliokuwa wameanguka na kurudi nyuma, ili uweze kuwasaidia tena kukutumikia wewe. Shambani mwako kuna mavuno mengi, na mimi naona mavuno kwenye maeneo yetu ya Lindi, Mtwara, Dodoma, Dar es Salaam, Pwani na maeneo mbalimbali. Ninaona mavuno, e Bwana, unatamani kuinua vijana wa kike na wa kiume watakaosimama kuvua roho za watu. Namwombea mtoto wako huyu akasimama imara. Ninamwombea mtoto wako huyu ambaye amekubali tena kutengeneza nawe Bwana. Ninamwombea neema kusimama imara ili akaweze kuwa mvuvi wa watu, e Bwana. Namwombea neema katika jina la Yesu, akaweze kusimama imara, akaweze kusimama imara. Ugange moyo wake huu ambao ulikuwa umevunjika katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unaganga mioyo iliyopondeka. Na mimi namwombea mtoto wako huyu, ukamgange tena Bwana wa majeshi, ukamgange tena Kristo Yesu, ukamgange tena Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu wangu ukamgange akasimame tena imara kulitumikia kusudi lako katika majira na nyakati hizi. Na ibariki Ijumaa ya leo watoto wako wanapoenda kwenye majukumu yao mbalimbali. Bariki kila hatua zao wanazoenda kupiga katika siku ya leo. Wabariki na kuwafadhili, usimpunguke hata mmoja wao. Ninaomba ukawazungushie ukingo wa moto, e Bwana, ukiwalinda na kuwazunguka katika majira na siku zote, na Ijumaa njema, na Mungu ukapate kuinuliwa. Na mimi nakushukuru Baba kwa kuwa uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Namba zangu ni 0758 443873. Nitarudia. Namba zangu ni 0758 443873. Ukinipigia simu nisipopokea, nitumie ujumbe mfupi wa message na nitaenda kujibu, na Mungu akubariki.
Hakuna kama wewe